E bwana, kwenye mwendelezo wa interview ambazo amekuwa akizifanya Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, na kituo cha Global Online TV hivi karibuni, na kikubwa ambacho huwa anakizungumzia ni kuhusiana na masuala ya michezo pamoja na uwekezaji wake ndani ya klabu ya Simba. Na kwenye interview ambayo imetoka hii jana, kikubwa alichozungumzia ni uwekezaji wa Simba, na kwa mujibu wa Mo Dewji kuhusu kuangalia mechi za Yanga, pia amezungumzia masuala ya kuhusu mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele, na Mo Dewji amesema kuwa kwa bahati mbaya, niwe mkweli, mimi sifuatilii sana mechi za Yanga, sijamuona kwenye mechi, lakini namsikia, namuona kwenye mitandao, naona clip zake anavyofunga magoli, nampongeza, ni mchezaji mzuri sana na namuombea kila la heri. Mimi siwezi kuongea kutokana na mkataba wake na Yanga, lakini unajua Simba tupo tayari kujaribu kumpata mchezaji popote Afrika kama atakuwa ameorozeshwa na kama mkataba wake yupo tayari kuvunja na Yanga kuja Simba, basi Simba itakuwa tayari, lakini ni baada ya benchi la ufundi na scouting wakikubaliana nalo, na mwisho wa kunukuu. Na mara baada ya interview hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii kumuhusu mwekezaji huyo wa Simba akizungumzia kuhusiana na mchezaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele akisema kwamba haangalii sana mechi za Yanga, lakini anaona clip zake na mchezaji mzuri na anajua kufunga. Sasa kwa upande wa Yanga wenyewe kupitia ukurasa wao wa Instagram walimposti Fiston Kalala Mayele akifunga yale magoli mawili ya kombe la Community Shield dhidi ya Simba, na wakaandika mwamba huyu hapa na mtaendelea kumsikia sana, Predator Fiston Kalala Mayele. Na baada ya kuposti hicho kipande cha Fiston Kalala Mayele akifunga goli dhidi ya klabu ya Simba, sasa kwa upande wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said akaja akamjibu mwekezaji huyo kutokana na kauli yake ya kusema haangalii mechi za Yanga na pia hajawahi kumuona Fiston Kalala Mayele. Na rais wa Yanga yeye akaja akakomenti kwenye page ile ya Yanga baada ya kusema mwamba huyo hapa, mtaendelea kumsikia. Yeye rais wa Yanga akaja akasema hivi, kwani nani huyo? Namsikia sikia tu Yanga. Na hivyo ni ujumbe tu wakimjibu Mohamed Dewji mara baada ya kusema kwamba Fiston Kalala Mayele anamuonaona tu kwenye viklipu vya mtandaoni na anampongeza kwa kuwa anajua kufunga na kuhusiana na swala zima la mkataba wake kama atakuwa tayari kuja Yanga. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo interview ya Mohamed Dewji, kisha nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.